Ni viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wakuu wa wilaya kuandika wao wenyewe kuonyesha kwamba eneo lao lina upungufu wa chakula na mahitaji ni kiasi fulani, ili sasa Wizara ya Kilimo inapoandikiwa taarifa hiyo itaratibu vizuri utaratibu wa namna ya kuona namna kuwafikishia chakula, lakini kwa kwenda kuwauzia ili tupate fedha tena kununua chakula kingine ili benki yetu ya chakula iendelee kuwepo. Jambo hili limeshafafanuliwa sana Waziri wa Kilimo, lakini hofu ambayo Mheshimiwa mbunge anayo ya kwamba labda Mheshimiwa Rais aliagiza ni pale ambako hali ya hewa ni mzuri, kila mmoja ana nafasi ya kwenda kulima au kufanya kazi, alafu kunakuwa na chakula, hakuna chakula. Hapo sasa maelekezo yale ndio yanachukua nafasi yake, kwamba viongozi walio kwenye maeneo hayo ni wanao wajibu wa kusimamia, kila mmoja anafanya kazi na pamoja na kulima mazao ya chakula na biashara, ili waweze kujipatia tija. Inapofikia kipindi kama hiki, kila mmoja anakuwa na akiba yake. Lakini inapotokea kama kuna hali ya hewa imekuwa mbaya, mkuu wa wilaya akieleza atakuwa anaeleweka, kwa sababu pia baada ya kutoa taarifa hiyo, timu ya Wizara ya Kilimo itakwenda kuona hali halisi na kuweza kuzungumza nao, kuzungumza na ile mamlaka ili iweze kupata kupelekea chakula cha bei nafuu. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu nchini Tanzania. Maeneo yote haya yana hali ya hewa tofauti. Yako maeneo yalipata mvua nyingi na wamezalisha chakula cha kutosha. Yako maeneo hakuna mvua na hakuna chakula cha kutosha. Kwa ni jukumu la wafanyabiashara wetu kutumia fursa hiyo kufanya biashara, kuhamisha chakula kutoka eneo ambalo lina chakula cha kutosha na kupeleka mahali ambapo hakuna chakula ili waweze kujipatia pia uchumi. Kwa hiyo ni muhimu pia hata wakuu wa wilaya, kwa mikoa, kwenye maeneo yao wanapoona jambo hili wakutane wafanyabiashara, wawashawishi kwenda kuchukua chakula eneo ambalo hakuna chakula, walete hapo ili kustabilize shughuli za maeneo ya soko kuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo bado umuhimu wa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yako kuiandikia Wizara ya Kilimo kueleza mazingira hayo, na kwa utaratibu wa Wizara ya Kilimo unaweza kwenda kwenye wilaya hiyo kwenda kujionea na kujiridhisha hiyo takwimu iliyotolewa, halafu waruhusu sasa chombo chetu kupeleka mahindi kwa kuuza ili wananchi waweze kupata fursa ya kununua. Asante.